Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ni yale ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 19 Machi mwaka 2024 kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, Rais William Samoei Arap Ruto anazidi kumuumiza Mkenya hapa nchini kwa kuendelea kukopa mikopo mingi licha ya kipindi cha kampeni kuweza kuwaahidi Wakenya kwamba hataweza kukopa, kwani Uhuru Kenyatta alikuwa amezika taifa hili kwa shimo kutokana na madeni ambayo alikuwa anakopa. As we speak, mnamo siku ya Jumanne tarehe 19 Machi mwaka 2024, habari zimeweza kutoka STATEHOUSE kwamba Ruto secures billions in new loan from Italian government. Nasikia, yani Ruto ameweza kujipatia mikopo mingine kutoka taifa la Italia, na mikopo hii ni shilingi bilioni 22. Mtazamaji wangu, William Ruto kipindi cha kampeni alipokuwa upande wa Rift, alipokuwa upande wa Mount Kenya, not Rift Valley, alikuwa upande wa Mount Kenya kipindi ambapo alikuwa anamchafulia Uhuru Kenyatta jina, aliweza kusema kwamba taifa la Kenya limeweza kukopa madeni mengi na hatutaki kurudi kwa lile shimo mahala ambapo tumeweza kukopa madeni mpaka watoto wenye hawajaweza kuzaliwa wako na deni la taifa la Kenya. Wakenya wakadhani kwamba sasa huyu ni Mungu ambaye ameweza kukuja, hataweza kukopa, kwani yeye peke yake aliweza kuyasema hayo. By the way, Ruto, hebu nyoosha mawasiliano yako jinsi ambavyo aliweza kuzungumza tarehe 1 Agasti mwaka 2021 upande wa Mount Kenya.
Hatutakuwa tunatafuta madeni kutoka China na mahali ingine ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa jameni? Si mumesikia katika Kenya yetu kufikia sasa hata mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama hajazaliwa tayari ako na sehemu ya deni ya Kenya. Si mmesikia hiyo story? Na hakuna njia ingine ya kukomesha madeni. Njia ya kukomesha madeni, njia ya kukomesha madeni ni
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, yeye mwenyewe alisema kwamba hataweza kukopa, bali taifa la Kenya litaweza kurely kwa kuweza kumpea Mkenya wa kawaida pressure aweze kulipa taxes ili tuweze kuepuka tusije tukakopa mabilioni mengine na matrilioni kutoka rubaa za kimataifa ambayo yanafanya maisha hapa nchini kuwa magumu tena zaidi. Tangazo hili kutoka upande wa STATEHOUSE kwamba wameweza kukopa shilingi bilioni 22 kutoka upande wa Italy liliweza kukuja wiki chache pekee baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kutangaza vilevile walikuwa wamepata loan ya shilingi bilioni 20 kutoka kwa taifa la France. Pesa hizi utawala huu waliweza kusema kwamba wataweza kuzitumia ili waweze kupiga jeki bajeti ya mwaka 2024-2025, bajeti kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini, bajeti ya trilioni 4. Unajua kitu ambacho kinanishangaza wiki hii ambayo iliweza kupita mnamo siku ya Alhamisi, I think ilikuwa date 11 March 2024, kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, alikuwa upande wa Kericho Kapsuser, aliweza kuwadanganya wananchi wa upande wa Kapsuser Kericho kwamba ameweza kuweka mikakati thabiti, hawezi akakopa, hawezi akaendelea kuliingiza taifa la Kenya kwenye shimo la madeni. Yaani akienda mahala pake anajiundia jina, akasema kwamba hatuwezi tukakopa, Utawala uliopita Uhuru Kenyatta ndio ulikuwa unakopa. Akielekea Mount Kenya anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa mpaka mtoto wa mwenye hajaweza kuzaliwa yuko na madeni ya Kenya. By the way, kipindi ambapo alikuwa Kericho aliweza kuyazungumza haya wiki iliyopita.
Mimi niliwaahidi ya kwamba mambo ya uchumi tutaisimamia sawa sawa, na niliwaeleza ya kwamba hatuwezi kuendelea kuchimba shimo za madeni. Ni wakati mzuri wa sisi kama Wakenya to have a candid discussion amongst ourselves, a national conversation on whether we shall continue to expose our country to the risks of excessive debt or we must raise our own resources. And I am very proud of the people of Kenya. We have made a commitment that we are going to reduce on debts and we are going to build more on our own raising of revenue in Kenya.
Taifa la Kenya limeweza kuingizwa kwenye mashimo na yule mtu ambaye Wakenya walikuwa wanadhani kwamba ni Mungu sasa ameweza kushuka hapa nchini, atakuja kuleta maendeleo, hataweza kukopa jinsi ambavyo waliweza kukopa kipindi ambapo walikuwa kwenye utawala wa Jubilee. Kabla hatujaweza kuangazia mengine tena zaidi kuhusiana na hii mikopo ambayo William Ruto ameweza kukopa, niruhusu tafadhali nikukaribishe kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media na kuomba uweze kupiga subscription kama haujaweza kupiga, ubonyeze kengele, ulike video, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Vile vile mpenzi mtazamaji, wacha nikukumbushe kwamba siku ya leo ya Jumanne tunaenda kuanza msingi katika nyumba ya Mama Monica. Mama Monica ni mtu ambaye ni mgonjwa. Mama Monica ni single mother. Mama Monica yuko na watoto 4. Mama Monica anaishi kwa cube kama hichi. Tafadhali msikilize, alafu niweze kukunyoshia mawasiliano. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Hana uwezo wa kufanya kazi kutokana na kwamba yeye ni mgonjwa. Mama Monica kutokana na kwamba yeye ni mgonjwa na hana uwezo wa kuweza kugenerate pesa zozote, ameweza kutuomba kwamba tuweze kumjengea kanyumba kadogo mahali ambapo atakuwa anaishi na watoto wake 4. Kumbuka kwamba watoto wake 4 wote wanaishi hapa ndani kwa hii cube, wanafinyiliana, yani wanajifinyilia wote hapa ndani, kwa sababu unaelewa uchumi wa sasa hivi uwezi ukaenda ukaomba jirani mahala pa kulala. Kwa hivyo akaweza kutuomba kama Kenyan Media, tafadhali tuweze kumsupport kidogo angalau aweze kupata kanyumba, na ndio maana nimekuja kwako nikikuomba 50 yako, 100 yako, 200 yako, tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kumjengea kanyumba mahala ambapo anaishi. Hii leo tunaanza msingi Nikimaliza hii kanda naelekea pale mbio mbio. Kuna wale wa Kenya kama vile Rose Kimondo, Daniel Katoli pamoja naye Frank Wanyama wameweza kusukuma mchango wao wa Swiss Peak. Tuko na 75,700 kwa simu. Tafadhali na kuomba, ikiwa umeweza kumuonea Mama Monica huruma, uweze kugenerate 100 yako. By the way, tufanye challenge ya 100 100 kuanzia sasa hivi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamwekea kanyumba Mama Monica kale ambako anataka. Karibu tuweze kusonga mbele. Taifa la Kenya, siku moja tutaamuka tukute kwamba tumeweza kuuzwa kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa William Ruto anazidi kukopa madeni licha kwamba kipindi cha kampeni na hata sasa hivi akielekea ngome yake ya Rift Valley, akielekea ngome ya Mount Kenya, anazidi kuwadanganya Wakenya kwamba hataweza kukopa, bali ameweza kupewa msaada na marafiki zake. Na nielewa mpenzi mtazamaji, William Ruto anaendelea kukopa hizi pesa kipindi ambapo inajulikana wazi kwamba hizi pesa ambazo wanasema eti kwamba watatumia kusupport bajeti ya 2024 zitaibwa. Hizi pesa zitaibwa. Control of budget amekuwa akituambia kwamba pesa zimekuwa zikitumika vibaya katika bajeti ya mwaka 2023/24. Pesa ambazo zilikuwa allocated kuelekea STATEHOUSE, kuelekea government institutions mbalimbali zimekuwa corrupted, zimeweza kutumika vibaya. Zingine zimetumika kuweza kununua magari, zingine wananunua masimu, masuti, ili hali Mkenya wa kawaida anazidi kulala njaa. Kile ambacho mpenzi mtazamaji haujaweza kuelewa ni kimoja. Kipindi ambapo tunapewa hizi loans, there are terms and conditions ambazo Kenya ina sign. Terms and condition number 1, kipindi ambapo wanapewa hizi loans moso kutoka World Bank pamoja na International Monetary Fund, wanamwambia kwamba tunakupea loan na wewe unawafinya Wakenya tena zaidi waendelee kutoa taxes. Na ndio maana unaona taxes zinakuwa raised hapa nchini ili waendelee kulipa yale madeni ambayo wameweza kukopa. Lakini kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hataweza kukopa. Kipindi ambapo tunapewa loans kutoka rubaa za kimataifa na tunakaziwa, unapata kwamba tunalipa tax na maisha hapa nchini yanazidi kukua magumu, kwa sababu kipindi ambapo unakaziwa uweze kulipa tax nyingi, prices of products unapata kwamba zinaongezeka hapa nchini. In short, serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto imeweza kumwangusha Mkenya, imeweza kufeli. It has failed because imekataa kutimiza pamoja na kufulfill campaign promises ambazo waliweza kusema kwamba hawataweza kukopa, bali watakuwa wanahakikisha kwamba wanakusanya ushuru kutoka kwa mwananchi wa kawaida ili kuweza kujisimamia. Sasa mkono mwingine William Ruto anajifanya mzuri, anawaambia Wakenya kwamba hatutaweza kukopa, tutaweza kuwatoa taxes ili tuache kukopa. Mkono mwingine anakopa. Mkono mwingine sasa hivi jinsi ambavyo ameweza kupewa hizi loans, ataenda kuwaambia wananchi kwamba amepewa msaada na marafiki zake, wala sio loans, ili wananchi waendelee kumwamini, ili hali anaendelea kukopa. And that's why tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunafichua kila kitu ambacho kinaendelea katika serikali ya Bwana Ruto. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hamna kituo kingine ambacho kinakusogezea habari kama hizi, kukufichulia jinsi ambavyo serikali inazidi kukopa. Wakenya wameweza kutoa maoni baada ya William Ruto kuweza kupata loans kutoka upande wa Italy, licha kwamba William Ruto aliweza kusema kwamba hataweza kukopa. Isolo ya Harambee akaweza kusema hivi, and now bodabodas and mama mbogas are happy, tutapata loans bila interest.
Kumbuka kwamba kipindi ambapo unasecure loan kutoka taifa lingine, kama umepata 22 billion, you are going to pay back 22 billion with some millions as interest. Huyu akasema kwamba French stroke Italian government wameweza kutupea mkopo. Dennis Otanga akasema kwamba country out of debt, distress my foot, they need to be heckled. By the way, ni kitu gani ambacho wewe unaona kitaweza kumkataza Mkenya wa kawaida asije akapigia hii serikali kelele, wasije wakaheckle serikali hii? Kama sasa hivi wanaendelea kukopa, alafu kipindi ambapo wanaenda kwa wananchi wanamwambia kwamba mwananchi hatutaweza kukopa, kipindi ambapo anazidi kukopa. Unajua mambo kama haya ndiyo yanachangia mpaka utawala huu wa William Samoei Ruto unakuwa heckled na wananchi, kwa sababu unawadanganya hautaweza kukopa, ili hali unaendelea kukopa. Mkenya kipindi ambapo ameweza kugundua kwamba umeweza kukopa anakuheckle. Ward Awendo akasema kwamba akienda Mount Kenya anawaambia vile hii serikali haikopi hata kidogo. Huyu ndio alisema hata kopa. We have a plan not to kopa. That's why cost of living is gradually going up. Unanielewa? Anyway, wazo lako ni lipi baada ya Mheshimiwa William Ruto kuendelea kukopa madeni mengi licha kipindi cha kampeni jinsi ambavyo iliweza kumsikia hapo alisema kwamba hatutaweza kukopa kwa sababu as we speak mpaka mtoto mwenye hajazaliwa ako na madeni ya taifa la Kenya. Akaenda upande wa Kericho wiki iliyopita akawaambia kwamba sasa hivi tumeweza kujitoa kwenye shimo la mikopo na hatutaki kurudi pale. Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa, yeye ndiye anataka kujiundia jina. Wazo lako ni lipi? Huyu ndiye yule rais ambaye Wakenya wako na matumaini. Unaona chini ya miaka 5 William Ruto atakuwa amekopa kiasi kipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tupatane kwa kanda ijayo.